Lakini tunakwenda kwenye upande wa mkoa wa Rukwa. Pale tuna miradi tunatekeleza kwenye maeneo ya bandari tatu: bandari ya Kasanga, bandari ya Kipili, lakini bandari ya Kabwe. Lakini kama nilivyosema mwanzo, tunatoa huduma kwenye bandari nne pale pamoja na Kirando ambayo bado mamlaka inaangalia namna ya kufanya uwekezaji. Sasa tuanze kwenye bandari ya Kasanga. Kwanza tukumbuke bandari ya Kasanga ndo bandari ya pili kwa ukubwa kwenye ziwa Tanganyika. Ukitoka Kigoma unakuja bandari ya Kasanga. Na bandari ya Kasanga ile pale tunafanya mradi mkubwa sana pale wa shilingi bilioni 4 na milioni 764 unafanyika pale. Kama mnavyoona, mtaona kuna makaisoni pale yameshakuwa casted tayari, kuna nyumba za wafanyakazi zinajengwa, majengo yanaendelea kama mtakavyokuwa mnayaona, lakini pia miundombinu ya bandari pale. Kwa hiyo pale tunaongeza gati ya sasa kutoka mita 20 mpaka mita 120. Lengo ni kuruhusu meli zaidi ya moja kutia nanga kwa wakati mmoja. Kwa sababu MV kama Liemba hivi ambayo ndo meli ndefu kuliko zote kwenye ziwa Tanganyika ya urefu wa mita 71.4. Maana ni kwamba ikikaa pale kwenye ile gati la mita 20, tafsiri yake meli nyingine haiwezi kukaa. Kwa hiyo itabidi meli zisubiriane. Na kama nilivyosema, bandari yoyote ambayo meli inakaa muda mrefu, wenye meli hawaipendi. Sasa mamlaka imeliona hilo na kwa hiyo imeongeza urefu. Sasa utakuwa na gati la mita 120. Tafsiri yake sasa utakuwa unaweza kuweka meli mbili mpaka tatu kwa wakati mmoja kulingana na urefu wa meli. Kutakuwa hakuna tena kusubiriana. Huo ni uboreshaji mkubwa sana kupata kutokea. Lakini pia tunaweka sakafu ngumu pale, eneo ambalo tunaita WAF au storage area, open storage area tunaweka pale, ili sasa mizigo ile ikifika pale mingi hii ambayo inahitaji labda open storage area inaweza ikawekwa pale bila shida, ikiwa ni pamoja na makontainer. Sasa tuna matarajio hayo. Tumeanza kuongea na mfanyabiashara mmoja ameonesha nia ya kutaka kupitisha container kwenye bandari ya Kasanga. Likifanikiwa na ule uwekezaji ambao unafanyika, manake ni kwamba azma ile ya uwekezaji na matokeo ya uwekezaji yatakuwa yamefikiwa. Lakini pia tunajenga nyumba za wafanyakazi wa bandari pale, ziko mbili, ili familia ile pale wasipate shida kwenda maeneo mengine. Lakini tuishukuru serikali kwa kipekee kwa kuwezesha sasa kuboresha ile barabara ambayo ilikuwa imebakia kama kilomita 50 hivi, sasa kuwa na lami kutoka Sumbawanga mpaka pale Kasanga. Kwa hiyo barabara ya kilomita 90 ambayo mwanzo ilikuwa ndio changamoto kubwa, sasa ilibaki, wakati mimi natembea kule mwezi wa 11 kulikuwa kumebaki kilomita 2. Ninaamini sasa hivi tunazungumzia barabara ile kukamilika labda kufikia mwishoni mwa Disemba, au kama ikichelewa sana Januari itakuwa imekamilika yote kabisa. Kwa hiyo ile sasa inaleta matokeo makubwa sana. Sasa bandari ya Kasanga kwa sasa ukiiangalia, mwaka jana ilikuwa inachangia karibu asilimia 19 ya mapato. Unapozungumzia zile bilioni 4, bandari ya Kasanga ilichangia asilimia 19. Lakini ukiangalia kwenye mwaka huu wa fedha tulioanza nao mpaka sasa miezi mitano hii, kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11, tayari pale imeshatuingizia karibu milioni 490. Na mchango wake sasa umeongezeka kutoka asilimia 19 za mwaka jana kwenda mpaka asilimia 29. Kwa hiyo utaona, na hata jana nilikuwa naangalia kwenye GPG, mapato yale ya Kasanga. Katika mapato ya milioni 200 tayari ana milioni 88. Kwa hiyo utaona almost karibu milioni 100 zimechangiwa na Kasanga kwenye hii mapato ya milioni 200 ambayo mpaka jana tuna rekodi kwenye vitabu vyetu. Kwa hiyo utaona uwekezaji ule ambao serikali inaofanya pale Kasanga kupitia mamlaka ya bandari ni uwekezaji muhimu na unatija kwa taifa. Muhimu na unatija kwa taifa kwa sababu umeshaanza kuonesha kuboost huduma na kuvutia wateja hasa wenye meli kutumia bandari ya Kasanga. Kwa hiyo ni uwekezaji sahihi.
Kwa jina naitwa Elias Sadala, ni dereva, nafanya kazi katika kampuni ya Triple S. Nafanya shughuli za kusafirisha mizigo kutoka Mbeya Cement kuleta bandari ya Kasanga. Kwa ujumla, barabara ilivyojengwa, ilivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti, kwa sababu saizi imerahisisha. Mwanzo ilikuwa ni rough road, saizi imerahisisha kutokana Tulikuwa tukitoka Mbeya mpaka hapa unaweza ukatumia siku 3 mpaka 4. Ukishafika Sumbawanga labda kuja Kasanga unaweza kutumia masaa 6 au masaa mpaka 7. Saa hizi tunatumia masaa 4 au 3 kufika hapa. Kwa hiyo kiujumla imerahisisha sana.
Kwa jina naitwa Ambrose Nkoswe, ni dereva wa Triple S. Nilitaka kuzungumzia kuhusu barabara. Barabara zamani ilikuwa ni rough road, ilikuwa kutoka Sumbawanga hadi Kasanga unachukua siku nzima au masaa 6 hata siku 2. Lakini kwa sasa tunatumia masaa 2 hadi saa 1:30 hadi Kasanga. Kwa kweli kiujumla barabara imeturahisishia sana, miundombinu imekuwa safi na tunafika kwa wakati. Tunashukuru kwa hilo.